Sema uno bana tiki kemba. Kwa hiyo ale eleva follow. Kwa hiyo ni hiyo ni mimi sifikagi Wasafi bali nafikishwa Wasafi na wahusika wa Wasafi. Tiwa na hizo Wasafi zenu hizo.
Sasa ilikuwa ni
Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Mambo vipi watazamaji wa Baba Lao TV, kama mnavyotuona tuko zetu location, tuko na Gatuso. Kama mnavyotuona tumekuja mazingira fulani hivi, mwe pamoja nasi kufuatilia vipindi vyetu vya hapa na pale. Tumekuja kupiga story na Gatuso Anyanga. Atakwenda pia kujitambulisha kwa majina yake. Inawezekana kuna wengine ambao walikuwa watazama TV za Baba Lao TV na wengine mbalimbali pia amjui Gatuso, ila mimi namfahamu sana. Mambo?
Poa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Siku yako leo umeendaje?
Imeenda vizuri.
Sasa mbona umecheka?
Nafurahi na siku yangu kwenda vizuri.
Umefanyaje? Unanichanganya Gatuso, umeanza mambo yako.
Uso mimi nimecheka. Ukaniuliza nacheka nini, nikakwambia nafurahi siku yangu imeenda vizuri.
Imeenda vizuri kivipi? Ndio uniambie sasa, unipe na mimi kidogo. Maana mimi kwangu leo imeenda vibaya.
Yaani mimi nilisikia furaha tu kwa siku yangu. Kwa siku yangu, kwa kila chochote kila ambacho nilikifanya kwa siku ya leo, nijisikia furaha na ndio maana niliona siku yangu inaenda vizuri. Ekyo ele mipokero. Mangu vile vile vimeenda vyapokelewa namba maikanikala. Kwa hiyo na mimi nikajisikia furaha kuona siku yangu imeenda vizuri.
Hiyo mipokelo na usu unayo, lakini Gatuso si nilikuonaga unavaa siku fulani hivi na ulikuwa umependeza.
Nilipokela kana mimi nikavaa mpokelo.
Ulipata namba ngapi?
Mimi nilipatana na Nsisi.
Okay, poa.
Na Nsisi.
Okay, sawa. Tuwe serious basi Gatuso na wewe naye. Kwa serious basi.
Mimi niko serious.
Aya, mbona siku hizi kama ni miezi miwili mitatu hivi ulikuwa uonekani, siku hizi ulikuwa wapi? Tulikuwa tukuoni kwenye vipindi vyako vingi sana, ulikuwa upo. Kwa tumemisi kuona matukio yako ambao unatutoleaga na watazamaji pia wa Baba Lao TV na pia watazamaji ambao wanafuatilia season ambazo mnazifanya za kazi za usanii pia komedia.
Mimi si nilikuwa nafunga, nilikuwa kwa maombi milimani huko. Ndio kwa nilikuwa nikingana napotelea huko. Seba tubaombe. Kwa hiyo nirudiaga jana. Jana. Kwa hiyo hivi sasa najua kesho nitaingia location kesho huko kwetu.
Okay, sawa. Hebu niambie kwanza, milimani mlikuwa mnaenda kufunga, kuona wewe ni mwimbaji pia.
Mimi kwetu kote wanakoga na shiriki kuhusu mambo ya maombi maombi. Sasa tulilazimishwa sote twende milimani. Sasa sikufikiria kama itaenda kuchukua muda kama gisi ilichukua raundi hii. Maana kipindi cha kwanza tuliendaga, mimi niliendaga kuwapelekea tu unga na mboga.
Hongera sana, ulikuwa umefungia nini?
Yaani mimi nilienda funga kwa sababu watu wanafunga. Mimi mwenyewe nilifunga lakini nilikuwa sijui nafungia nini.
Hamna bwana, hamna mtu ambaye anaweza kufanya kitu unajua anafanya kwa ajili gani. Uniambie tu kama nilikuwa nimeenda milimani kufungia labda kazi zangu ziendelee, mashabiki zangu ambao walikuwa wamepotea wazidi kuniona. Yaani una vitu vingi, nilikuwa nimeenda kufunga nipate mwanamke mwingine niongeze wa 10. Ni wewe sasa. Ndio niambie kidogo ili watazamaji wa Baba Lao TV wajue kama kweli tulikuwa tumuone Gatuso siku hizi mbili tatu alikuwa na jambo lake. Hilo jambo ndo nataka uliongelee.
Mimi ni miumbe. Mimi ni miumbe, tulienda kufunga kule kwa sababu ya hivi biko nataka kuya vya miezi 6 watu wasipokee. Ndo tulienda yo ama tulienda nyemeka menye ai.
Hapo sitakusaidia, endelea.
Ndo tulienda nyemeka magoti kule kuomba UNHCR tusaidie chakula. Maana miezi 6 watu wakimbizi wasipopokea, hii kambi yetu ya wakimbizi hakuna milimo, hakuna vilimo, hawatupatii uhuru wa kusema watu wanaweza wakalima. Kwa hiyo wakitufungia miezi 6, na kama wanaona watu ni kwa sababu jua hao wengine wamekuwa wa M23. Bakangele kwanza babo bechuba yenyeji hata nguo tu watu waweto bui jua hata hivi wakina dada wajawazito wa kupokea soja.
Kwa hiyo ndio chanzo ya wewe kutoka hapa na kwenda kufunga milimani.
Ndio chanzo hiyo nilituma mimi niende funga kwanza milimani kitu cha mwezi na wiki 2.
Mwezi na wiki 2 mlikuwa mkula?
Tulikuwa tunakula.
Yaani mlikuwa mnafunga asubuhi, jioni mnapata uji.
Asubuhi mpaka jioni. Asubuhi mnakula.
Jioni munakula, asubuhi munafunga.
Okay, sawa, ngoja tuachane na huko. Na ukiangalia pande hizi nimekukuta upo location, ni kitu gani ambacho ulikuja kukiandaa siku hizi kipya kabisa huku kutoka kwa milimani?
Ya, na kazi yangu ambayo nakuja
Au unasikia usingizi Gatuso?
hapana. Na kazi yangu ambayo niko niandaa huku nakuja kuangalia location ambayo nitaifanya kesho huku. Na hiyo kazi yangu ni siku ya Jumapili na isi itapostiwa. Maana
Kazi yako ambayo umekuja kuiandaa huko. Kazi gani hiyo?
naandaa movie shoot, yani itakuwa full ya 1 na 2 full tu.
Okay. Ya 1 na 2. Umewashirikisha watu gani kwenye movie yako?
Kwenye movie atakuwepo Mama Zu na kile kidogo kifupi kile kintukufu kile Kiza, atakuwemo na Daeli, atakuwemo na mimi, atakuwemo Braza Masa na wengine na wengine na wengine.
Okay, sawa.
Yeah.
Ukiangalia hizi kazi zako ambazo ulikuwa unazifanya, kuna watu kidogo. Watu kidogo. Sijui kama unanielewa nikisema watu kidogo.
Kazi zangu ambazo nilikuwa nikizifanya kulikuwa kuna watu kidogo.
Kuna kazi zako ambazo ulikuwa unazifanya. Wewe umesema ulikuwa kwanza milimani. Kabla ya kutoka milimani, si ndo unatuandalia kitu kizuri? Kabla ya hujaenda milimani, kuna zile kazi ambazo ulikuwa unazifanya. Si kuna kitu ambacho ulikiachia kabla ya kwenda milimani na mpaka sasa hivi hakijapostiwa?
Ndiyo.
Unaweza kuniambia sababu gani ambayo imesababisha usiposti?
Ile kazi sio haikuwa ya kwangu mimi.
Ulikuwa umeshirikishwa.
Nilikuwa nimeshirikishwa. Na baada ya kuona, kwa sababu sisi ni washirika wa pamoja na kazi zetu tunazifanya pamoja, kwa tunasapotiana kwa pamoja. Baada ya kuona ukimya ulizidi kwangu mimi, maana nilikuta miskolo nyingi sana hapa, marafiki zangu wananitafuta, ikabidi a stop kuposti, ajue kwamba mimi nina tatizo gani. Alivyokuja kugundua nimeenda kikangoni huko, kwa hiyo hakuwa na bodi ya kusema tena anaweza akaposti, akaahidi mashabiki atasubiria nirudi afu anaposti, maana angeweza promotion mwenyewe pasipo na kuchangia promotion na watu wengine, maana mimi nina contact nyingi sana.
Okay, Gatuso, nimekuelewa. Na ukiangalia kuhusiana na habari za Nyago Man, mlikuwa mnamtukana sana sasa wewe. Sorry. Okay, tukiachana na huko nani? Tukiachana na huko, ulikuwa unapenda sana kumtukana Nyago Man kwamba hajui kuimba, yeye pamoja na timu yake nzima waende chuo wakajifunze kuimba. Lakini ukiangalia muziki ambao ameuimba wa Kiingereza umemtoa sana. Mwenzako ashatembelea hadi Wasafi TV. Sidhani kama utafikaga lini. Wewe unaweza kaongea point gani kuhusiana na hilo ambalo limetokea?
Sidhani kama nitafikaga lini.
Utafikaga lini?
Mimi sifikagi Wasafi, bali nafikishwa Wasafi na wahusika wa Wasafi.
Kwa nini umesema hivyo?
2024 mwezi wa ilikuwa mwezi wa ngapi? Nilipostiwa na hizo Wasafi zenu hizo.
Sasa ilikuwa ni 2000 huko, sasa hivi hii ni 2025.
2024 hapa hivi mwezi wa 9 hivi wa 10. Unaona? Nilipostiwa na hizo Wasafi zenu huko. Sasa mimi sizitafutagi, zenyewe ndo zinanitafutaga. Maana kulikuwa ujumbe ulikuwa unatolewa kwa sababu yangu. Sasa siwezi nikatetereka sana kusikia mtu yuko Wasafi FM. Ni za kawaida kama hizi za
Okay. Na sio tu hiyo, nasikia kuna TV nyingi sana, yani tena za watu maarufu ambazo wewe hujawahi kufika, amezifika.
hakuna TV maarufu hapa Tanzania kama Wasafi FM.
Zipo na zingine.
Zengine nini? Konde Zobo, Konde Gedi Media. Sijaisikiaga.
Okay, tuachane na huko. Mwenzako ashafika. Kama wewe ulifikaga 2024, yeye amefika 2025. Okay, tukiachana na hiyo, ni neno gani ambao unaweza ukaliongea? Ulikuwa unamwambia kwamba yeye hajui kuimba na hawezi kuinuka Kimziki. Aya, tukiachana na hapo. Sasa hivi mwenzako ametrend, yani kila sehemu yote ni yeye, kila kitu ni yeye. Wewe unaweza ukatoa comment gani kuhusiana na hicho ambacho kimetokea?
Mimi sina comment yoyote maana mimi si mwanamuziki.
Comment unayo. Sasa kama wewe sio mwanamuziki, kwa nini ulikuwa unapenda kutoa comment ya juu kuimba?
Si kila ambacho alikuwa anakifanya, kila mtu alikuwa anasema uno bana tiki kemba. Kwa hiyo ale eleva follow. Kwa hiyo ni hiyo ni swali ya kuulizwa akina follow wanajisikiaje wenyewe hivi wanamuziki.
Mimi sijamfuata follow, nimekufuata wewe.
Sasa wewe unaona comedian gani ambaye ameenda huko ili unifuate mimi? Ina maana mimi mnanilinganisha mimi na mwanamuziki. Mimi sio mwanamuziki.
Hauwezi kuimba. Uwezo wa kuimba si unao lakini.
Mimi uwezo wa kuimba ninao, lakini kila ambacho nitakiimba nyewe mtafikiria ni kichekesho.
Okay, sawa. Kuna utofauti wa muziki na kichekesho. Lakini tukiachana nayo, unajua ni kwa sababu gani nimekuuliza hili swali? Ni kwa sababu wewe ulikuwa unapenda kutoa comment kwamba yeye hawezi. Ndio maana nimekuambia sasa hivi anaweza, na wimbo wake umetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, pia TikTok, yani sehemu zote. Sasa neno gani ambalo unaweza kaiongea tena sasa hivi ya kumpa pongezi yeye? Maana sasa hivi huna cha kusema kwa sababu
Ya nimpatie bwana mdogo Mbuzi la Kibembe hongera kwa kazi aliyoifanya mpaka amepiga hatua kubwa, kwa kuwa sote tunapambania Bembe to the world. Kwa hiyo ni jambo la kumpatia maua yake kwa hatua aliyoipiga mpaka sasa hivi amezidi kuwakilisha. Kwa hiyo ile ndo furaha yetu na ndo furaha ya wazee wa Kibembe. Yani Wabembe ndo wanapendaga vitu ya vile betwange beto bana manguo zidi ya bashekene no mbele ya wawakilisha ito ya Bembe jo betwange emanyibwe lubunga ulunuletu lubunga lose. Kwa hiyo amefanya kazi nzuri na nahisi ni baraka za wakina baba, wakina mama, wakina sisi sisi, wakina dada, wakina kaka, wakina binti, wakina wavulana. Kwa hiyo ame appreciate na amekuwa kama manyamanyama.
GATUSO bado nazidi tu kumtukana. Okay, sawa. Hebu sema neno moja kwa Nyago basi.
Mimi nampatia hongera kwa kidogo, lakini nikimuona hapa ni lazima nitacheka, maana founder aliendaga akaweka kelele huko kwenye mitandao akabaki Wasafi. Sasa hivi ndo anaichunga Wasafi, ndo gadi mdogo wa Wasafi.
Ndio.
Kwa hiyo hatuoni chochote. Kwa hiyo tunasubiria tuone Nyagomani akifika tena kempo hapa, namwambia ndugu yangu, haujatoboa bali umeziba. Maana kuna kipindi nilipataga issue mimi ya kufanya kazi huko. Nikamwambia brother, mimi nataka nitoke. Akaniambia dogo wai ochima. Dogo wai ochima. Akaniambia sijui nikienda huko nitaenda kuzima. Aende huko na abaki huko, anunue gari, anunue nyumba, anunue nini, ahamishe. Bono bake bubisa bwashika nobo. Haja abuchukua abupeleke kule, wahamie kule. Akija humu Nyagomani, nitamwambia bro, hapo umeziba. Umeziba sasa.
Kufuatana na kile alichokuambiaga na wewe.
Kufuatana kila alichoniambiaga. Yeye aliniambia eti siwezi nikaenda kule na unuchima, akanisitiza kabisa na mimi nikasema ni kweli, nikaacha. Na mimi nasubiria nimuone kama atakuja humu aje azime. Maana founder aliendaga kuna kishindo kikubwa, lakini sasa hivi habe kukumbuka kama founder yupo ni hapa kwenye niliona tena post wako na Nyagomani.
Asikiki. Okay.
Ndio nikajua kama founder yupo. Lakini aliendaga na kasi nzuri. Kwa hiyo tunasubiria tuone Nyagomani. Tunamwona longe makulumacho ano na eno pindi avumbo chopata makangana ngana. Mimi mani kingana toka ngu milimani huko. Kwa hiyo vya huku nilikuwa sivifuatilie sana sana hivi, lakini nimekuta amechafua mtandao, lakini mkombozi amekuja.
Okay, sawa. Yupi huyo?
Mimi
Okay, sawa. Neno moja kwa ajili ya watazamaji wa Baba Lao TV.
ya nitake kushukuru wapenzi
Hivyo hivyo.
nipende kushukuru wapenzi
Watazamaji.
watazamaji wa Baba Lao TV mpaka sasa hivi kwa kuharibu muda wenu kwa kutuangalia. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Pia ambaye haja subscribe afanye nguvu ya subscribe ili awe wa kwanza kupata habari za Baba Lao TV.
Yeah.
Na nitake kukumbusha mashabiki zangu ambao walikuwa wamesha ona kama sipo, nipo na sina muda wa kuwaacha, japokuwa niliwaachia kamda kadogo. Lakini nipo, narudi na mtafurahi, kazi zipo na nataka nianze kazi. Naikaribisha Baba Lao TV kwenye kazi yangu na zingine na zingine, karibuni. Chake.
Asanteni watazamaji wa Baba Lao TV kwa kuanza na sisi. Pia msisahau kufuatilia vipindi vyetu vya hapa na pale.
Tuenda mutunda.
Msikose kumsapoti Memorize Baro TV, pia muwe pamoja nasi kufuatilia vipindi vyetu hapa na pale. Bye, tukutane wakati mwingine.
Yes.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.